Ambavyo amekaa nao vijana wake wanamuelewa kwelikweli, kiufundi, kiakili. Lakini nimeanza na wewe Hans Rafael, wakati Robertinho anajiunga na Wekundu wa Msimbazi, ulikuwa unabainisha kwamba ni kocha ambaye anapenda kushambulia zaidi na anahitaji pia wachezaji wa aina hiyo, na hizo kauli amezirudia na kubainisha jana kwamba anarudia zaidi ya mara tatu kwamba yeye safari hii ni mwendo wa kushambulia tu, mwendo wa kushambulia tu. Hii inaleta tafsiri gani kwa kocha Robertinho? Lakini pia ukimsikiliza anakuambia kwamba wanasimba watarajie makubwa. Unapo kuwa unafikiria kikubwa basi utapata kikubwa. Hiki kiburi kinatoka wapi kwa Robertinho?
Ni kutokana na silaha alizopewa sasa hivi sokoni.
Ndio.
Na pia akiangalia kikosi ambacho kilikuwepo, wachezaji ambao wapo baadhi yao toka 2017, akina Kapombe, akina Boko bado wanafanya vizuri, akina Zimbwe na hiyo experience, and then anakuja kuangalia maingizo mapya.
Yeah.
Unajua, katika kauli kama hii inatupeleka moja kwa moja kwamba utamaduni wa Simba ni upi? Yaani Simba ni timu kubwa. Simba sio timu ya kupaki basi. Yaani huwezi kuwa unashinda kwa kucheza mpira mbaya.
Yeah.
Utamaduni wa Simba ni pira biliani, sex football, pasi nyingi zipigwe, watu wa enjoy, watu washangilie. Ndio utamaduni wa Simba. Na kocha kama unafanya hivyo utaheshimika sana.
Yeah.
Kwa kitu ambacho Robertinho amekizungumza ni mule mule, yani kwamba anakwenda kuishi kwenye utamaduni wa Simba.
Yeah.
Simba ni timu kubwa.
Ndio.
Simba ni timu ambayo inabidi kudominate wapinzani, imiliki mpira.
Ndio.
And then tazama usajili ambao wameufanya. Simba hawajasajili wachezaji wengi ambao ni defensive minded. Wamesajili wachezaji wengi ambao ni offensive minded, muda wote wanawaza kushambulia. Kwa mfano ukitazama midfield yake, Simba hawajaenda kumchukua namba 6 yule typical kabisa natural.
Yeah.
Wamemchukua Ngoma ambaye ni central midfielder, a more box to box midfielder. Anawaza zaidi kushambulia. Nadhani hata assist yake juzi umeona kitu ambacho anaweza kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo unategemea Ngoma atasimama pale, maybe atakuwa na Mzamiru au Ngoma atasimama na Kanute. And then mbele yao kuna Chama kwenye namba 10. Ukitazama Chama, ukitazama Ngoma, hao wote muda mwingi wanawaza kushambulia.
Yeah.
Wote ni pasa wazuri, wana uwezo wa kucreate nafasi kutokea chini kwenye half space na kila kitu, na wao wote wanaweza kufunga magoli. And then njoo utazame pembeni kwenye flanks, ushindani ambao upo. Una Kramo Aubin, moja kati ya mawinga bora sana msimu uliopita akiwa na ASEC Mimosas. Wamemweka kwenye kikosi. Wamemleta top scorer wa ligi ya Rwanda ambaye msimu uliopita amehusika kwenye magoli 34. Onana umemweka pale. Una Kibu Dennis ambaye kwenye pre-season anawapelekea salamu kwamba nyie waaminini akina Miquissone, lakini mimi nafanya kazi. Naye yuko pale. Una Miquissone ambaye naye juzi anawaambia watu kwamba anatafuta style ya kushangilia.
Yeah.
Anafikisha ujumbe kwamba yuko tayari kuanza kufunga magoli, si ndio? Wapo wachezaji wengi ambao wanacheza pembeni ambao Simba wanao na wana quality.
Yeah.
Jean Baleke ameingia mwezi Januari, tuliona kitu ambacho aliweka impact yake ambayo aliweka. Kwa hiyo unaona wachezaji wengi Simba ambao wanao ni offensive minded, yani wanawaza sana kushambulia. Kwa hiyo Robertinho ana hicho kiburi kwamba ana kikosi cha watu wa kuweza kufanya kazi.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nadhani mashabiki wa Simba watakuwa wanatarajia makubwa sana.
Yeah.
Na wana hiyo ability Simba ya kufanya vizuri msimu ujao, kwa sababu kwangu mimi naona wamekamilika kila idara sasa hivi. Yani issue ni goalkeeper, wakishampata goalkeeper kila kitu kitakuwa kiko sawa kwa ajili ya msimu ujao.
Yeah, na nikinukuu maneno yake wakati anazungumza na Azam TV, anasema sipendi mchezo wa kukaa nyuma na kujilinda. Yeye zaidi anapendelea kucheza eneo la mwisho kuliko kujilinda. Ni kile kile ambacho Hans Rafael umebainisha. Na wakati pia hapa jana Ahmed Ally anazungumza, amebainisha kwamba matamanio ya viongozi wa klabu ya Simba, matamanio pia ya semaji la Kafu safari hii waweze kuondoka na mataji. Manake tunafahamu kabisa Nasr Alfani wekundu wa Msimbazi, mashindano ambayo wana Shiriki ni timu pekee kutoka katika ardhi hii ya Tanzania ambayo atashiriki mashindano ya African League.
Ndio.
Yeah.
Wekundu wa Msimbazi Simba hao, lakini kuna ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, kuna Azam Sports Federation, bila kusahau ligi ya mabingwa Brand Africa.
Ndio.
Lakini wekundu wa Msimbazi wanasema wanataka kuanzia kwenye mchezo wa ngao ya jamii, kwamba mchezo wa ngao ya jamii utawapa mwanga kuelekea katika safari yao ya mataji msimu wa 23-24.
Mm.
Lakini si ndio uhalisia po Mkai?
Ndiyo,
Kwa sababu ngao ya jamii ndo inakwenda kufungua kila kitu, na hapo ndo tutakapoenda kuona yaliyomo yamo kwa hizi timu nne ambazo zitashiriki.
sahihi kabisa. Yaliyomo yamo ama hayamo.
Kabla ya ligi kuanza ni ngao ya jamii, na ngao ya jamii inatuwezesha kuwaona hawa wamba wanne.
Ndiyo.
Sasa hapo ndo tutapata taswira halisi ya kile ambacho kimesajiliwa na hata labda matarajio.
Ya.
Maana wanasema nyota njema huonekana kama ambavyo jua linatoka, likitoka asubuhi linang'aa kweli kweli.
Huonekana asubuhi. Ndiyo. Na kwa urahisi tu katika misimu ya hivi karibuni, timu ambayo imetoa ngao ya jamii imekwenda kutoa mataji yote. Hata Simba katika misimu ambayo walikuwa wanatawala ngao ya jamii, mambo safi kabisa kabisa.
Exactly. Ndo inakuwa hivyo.
Basi so dakta, mambo yatakuwa safi kabisa. Sasa umegusia hapo ngao ya jamii, hebu tumsikilize hapa Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la kabumbu nchini Tanzania. Karibu.
Ya maandalizi ya ngao ya jamii ambayo mara zote inakuwa ni kiashiria cha ufunguzi wa msimu ambao unafuata, ambao kwa msimu huu maanake tunazungumzia 2023 2024. Maandalizi yanakwenda vizuri na kila kitu kinakwenda sawa, na kama ambavyo tunafahamu kwamba kwa ratiba ambayo tayari tulikwisha itoa kwa mujibu wa kanuni ni kwamba kuanzia Agasti 9 mchezo wa kwanza utachezwa na Agasti 10 mchezo wa pili utachezwa, na baada ya hapo Agasti 13 itakuwa ni mchezo wa fainali. Kwa maandalizi mengine yote yanakwenda vizuri na tunaamini kwamba kwa upande wa klabu ya vile vile maandalizi yao yanakwenda vizuri.
Rai ni ipi sasa kwa vilabu shiriki?
Tunaamini kwamba ile nia ya kwamba shindano hili la ngao ya jamii kuweza kushirikisha timu nne kwa maana ya zinaendelea na maandalizi yao kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda.
Hakika kabisa, na tumeunganisha hapo kusikia kwa Clifford Mario Ndimbo kuelekea mchezo wa ngao ya jamii, lakini bado tupo kwa wekundu wa Msimbazi kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo pia itacheza mchezo huo wa ngao ya jamii. Nasor Fan, umesikia kile ambacho Robertinho amekibainisha.
Naam.
Ni kocha ambaye anaonekana kujiamini sana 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 kulingana na kile ambacho kimefanyika, na ndio maana hata ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba, matamanio yao na maono yao ni makubwa kwelikweli kuelekea msimu wa 23-24.
Mm.
Wanasema wakati mwingine unaweza ukasajili vizuri sana lakini usipate matunda ambayo umeyatarajia.
Mashabiki wa Simba inaonekana shauku yao ni kubwa kutokana na jinsi ambavyo hii misimu yao miwili iliyopita.
Ndio.
Msimu uliopita hawakupata taji lolote la mashindano ya ndani. Msimu juzi pia ni hivyo hivyo, hawakupata taji lolote la mashindano ya ndani. Kwa hiyo kwa timu kubwa ya kariba ya Simba ambayo ishazoea kutoa mataji mara kwa mara, ikipita misimu miwili ni ngumu sana kuweza kuvumilia kwa msimu wa tatu kumaliza tena bila taji lolote.
Ndio.
Kwa hiyo na ukiangalia aina ya majina ambayo yamesajiliwa mpaka sasa ni majina ambayo yanavutia. Ni wachezaji ambao kikawaida kabisa wanaonekana wachezaji ambao ni wenye uwezo mkubwa sana. Amerejea Miquissone ambaye ana kumbukumbu nzuri sana na wana Simba. Mtu kama Ngoma ni mchezaji ambaye jina lake si geni kwa mashabiki wa mpira hapa nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa wanaleta matumaini kiasi fulani kwa mashabiki wa Simba.
Ndio.
Lakini nikirejea kwenye kauli ya Robertinho, nafikiri anafahamu anachokizungumza na inawezekana kwenye uwanja wa mazoezi isiyo hivyo sana kiuhalisia.
Ndio.
Haiwezekani, na sisemi kama nataka kumkosoa Robertinho, lakini najua watu ambao wanazungumza nao. Kiuhalisia mi nasema hamna coach ambaye anaiset timu yake iende kushambulia tu peke yake.
Yeah.
Football ni pande mbili tu, ni namna gani ambavyo unashambulia na namna gani ambavyo unazuia.
Naelewa aliposema kwamba anapenda timu yake icheze zaidi kwenye zone ya mpinzani wake.
Ya mwisho.
Maana yake ni kwamba hiyo kauli inalenga, inawezekana anachotaka kutengeneza ni kwamba hata kwenye swala la uzuiaji aanze kulifanya kwenye huko huko kwa mpinzani. Sio kwamba apoteze mpira then wachezaji warudi nyuma walinde kwenye goli lao. Na hata ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wanaichezesha Simba msimu uliopita, wanaoanza kazi ya uzuiaji sio mabeki, ni wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi za mbele. Chini ya Robertinho, Chama alikuwa anafanya kazi ya uzuiaji, mchezaji ambaye watu walikuwa wanamuona hawezi sana kufanya kazi hiyo. Kibu Dennis alishine sana kutokana na kuweza kuifanya hiyo kazi vizuri sana. Kina Saido, kina Baleke wote wanahusika na kazi ya uzuiaji. Na kwenye system hiyo ukiwa na wachezaji ambao wanaanza labda kupress kuanzia mbele kabisa, wanatengeneza confidence kwa wachezaji ambao wanacheza eneo la nyuma, kwa ajili wanajua tukipoteza mpira wachezaji wetu wa mbele wanaanza kutusaidia sisi kuzuia. Kwa hiyo hata sisi wachezaji ambao tunacheza kwenye eneo la nyuma hatutapata kazi sana ya kuzuia eneo kubwa. Kwa hiyo kauli ambayo ameitoa Robertinho si kwamba yeye ataingia kwenye kiwanja cha mazoezi na kiwanja cha mashindani akisema kutoka kwamba mimi akili yangu ni kushambulia mwanzo mwisho. Lazima atakuwa ametengeneza mbinu sahihi ya namna gani ambavyo Simba ataenda kuzuia, na nafikiri wataanza kuzuia kuanzia eneo la mpinzani wao, sio kuzuia karibu na goli lao.
Sawa sawa, ni Nasra Alfani huyu akitoa maoni yake na mtazamo wake juu ya kauli ya kocha Robertinho, kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na kumbuka ilikuwa ni juzi tunajadili hapa, ilikuwa na George Mangile, ilikuwa nawaambia kitu kimoja kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba ambao najaribu kukaa nao wanakuambia safari hii hatuudai uongozi hata mambo yakienda kombo. Hii kauli nikawa nimeitafakari kwa kina sana, wanamaanisha nini? Nikamuuliza, kwa nini unasema hatuudai uongozi hata kama mambo yakienda kombo? Wanasema viongozi wamejiondoa katika lawama. Kwa nini? Wametuletea MVP wa Rwanda, MVP wa Cameroon, wamemletea mwamba Fabrice Ngoma. Anafahamika ubora wake, uwezo wake, amepita katika klabu kubwa kwelikweli barani Afrika, lakini wakaenda mbali zaidi kumaanisha kwamba wametuletea kipenzi chetu Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa deni lipo kwa Robertinho. Si hivi sasa tunachokiangalia ni kocha Robertinho na wachezaji wake. Hans Rafael. Kwa nini baadhi, manake sio wote, kauli hii imehama kutoka kwa uongozi kuja kwa benchi la ufundi na kwa wachezaji? Tunarudi hapa.